Kama ambavyo tumetarajia, tumekwenda kushindana, tukitaraji ushindani mkubwa na kumekuwa na ushindani mkubwa sana. Tumekwenda kucheza tukitaka kupata mafunzo kutoka kwa wenzetu, tumepata mengi sana, lakini pia malengo yetu ambayo tuliyakusudia kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kufika hatua ya mwisho ya mashindano tumefika, na mwisho wa siku kubadilisha matokeo ya mwisho kuwa ya ushindi kwetu na tufanikiwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kwa asilimia kubwa yale ambayo tuliyakusudia yamefanikiwa na tunamshukuru Mungu, tunajipanga tena kwa mambo mengine.
Kwa sasa timu imekuwa na morali mkubwa sana, tunaenda kucheza na Namibia. Mashindano haya unaionaje kama kutoka katika mashindano ya Namibia?
Tumii ni mtego mkubwa, ni mtego mkubwa sana kwa sababu unaona leo watu wana furaha, wachezaji wana furaha, lakini wachezaji wametumika sana na mechi ambayo unaizungumzia iko siku chache zinazokuja. Kwa hiyo kazi kubwa ni kusahau kwa haraka sana haya ambayo yametokea.
Kuimarika zaidi timu zote, ukiangalia under 17, ukiangalia under 20 na sisi senior pia tunajisikia fahari. Siku zinavyozidi kwenda tunaimarika zaidi na tunakuwa timu nzuri. Tanzania imekuwa inapeperusha bendera yake vizuri kabisa.
Hongera kwa kuchukua mchezaji bora wa michuano ya COSAFA. Kwanza unajisikiaje wewe mwenyewe ukiwa kapteni, umetuwakilisha vyema kabisa?
Najisikia happy sana kwa sababu kwa ukanda wa wenzetu kule tunaangalia kuna wachezaji wengi wakiwa professional, wachezaji wengi wana uwezo wa juu, lakini nimeibuka mimi kidedea. Nashukuru sana kwa hilo.
Ndio, kuna watu wote labda mawakala ambao mmezungumza zungumza kule, ofa zozote ushapokea?
Hapana bado.
Cha kuambia sasa Watanzania cha mwisho cha kumalizia.
Kwanza kabisa naishukuru serikali ya Tanzania ikiongozwa na mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu. Amekuwa ametusapoti